A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nawaina ta'alluma ta'lima tadhakkura tadhkira nafa wal intifa' wal ifada wal istifada wal hatha ala tamassuki bi kitabillahi ta'ala wa sunnati rasulillah dalala ala khairi ibtigha mardatillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta ufhima innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta 'allamul ghuyub. Tukiwa tupo katika mwendelezo wa durusi zetu za mutalaa, mutalaa wetu kupitia kitabu chetu pendwa hichi kinachoitwa Madarijul Ula, ambayo ni sherehe ya Tabarak Dhul Ula. Leo tupo ukurasa wa 10 taban kwa chapa ya kitabu changu, na ubeti wa tatu wa ushairi unazungumzia, wa alaykum salam, unazungumzia kuwa waduniana wa immilna ilaiha wa tala biha almata'u ila inqidai. Waduniana, na dunia yetu, wa immilna ilaiha, ingawa tutamili kwenye ulimwengu kama huo, ingawa tutajipendekeza kwenye ulimwengu kama huo, watala biha almata'u, na zikarefuka kupitia kwenye huo ulimwengu starehe mbalimbali. Leo mtu kaneemeka hivi, kesho kaneemeka vile, basi mwisho wa siku yote hayo ila inqidai, huo ulimwengu ni wenye kumalizika, ila inqidai ni wenye kwenda kumalizika. Anasema waduniana, na dunia yetu, hadhihi hii, wa imilna biraghabati wal ithara, na hata kama tutamili kwa kujipendekeza, bimaana kumili manake tukazidi upande mmoja baina ya dunia na akhera, tukazidi kwenye dunia tukaiacha akhera, biraghabati, kwa kujipendekeza kwenye huo ulimwengu, wal itharati, na kwa kuutanguliza huo wal itharati ilaiha, na kwa kuutanguliza huo ulimwengu, ai ila dunia, kwenye hiyo dunia, watwala biha ai fiha, na zikarefuka ndani mwa ulimwengu kama huo, almata'u, starehe, ai amefasiri atanaumu, kuneemeka, warahatu, na kupata raha, warafahia, na arrafahia maana yake kustarehe, wa ghairuha, na mambo mengineyo yasiyokuwa hayo, min dhurubil at'ima, kutokana na namna mbalimbali za vyakula, wa anwa'il ashriba, na namna mbalimbali ya vinywaji, wa asnafil malabisi, na namna mbalimbali ya mavazi, wa min anwa'i rukubi, na sampuli mbalimbali ya vipando, min sayarati, kutokamana na magari, wa babakhiri, na pia vile vile meli, fil barri wal bahari, iwe bara iwe baharini, wa min ghawaswati, na kutokamana na mitumbwi ile, wa tayarati, na ndege, wa maqaidi sinima, na kumbi zile za sinema, kumbi za kujirusha bimaana, wa hauli tabuli, na pia vile vile kuwa kando kando na midundo magoma, basi yote haya taulu ila inqidai, huelekea au hupelekea kwenye kumalizika. Taulu huelekea vitu vyote hivi ila inqidai, kwenda kumalizika, bila mahala, bila mahala, pasi na shaka. Famatauha qalilun, basi starehe zake ni chache, wa intwala, ingawa zitakuwa ni zenye kurefuka. Lianna kulla ma yamdhi, lianna kulla ma yanqadhi qalilun, kwa sababu kila kile ambacho humalizika hata kama kitakuwa ni chenye kurefuka, basi hicho huhesabika kuwa ni qalilun, ni kichache hicho, ni duni hicho. Falmata'u huwa ma yuntafa'u bihi qalilan, basi starehe ni zile ambazo yuntafa'u, hupatwa manufaa bihi, kwa kupitia starehe hizo, qalilan, kwa uchache tu. Wanaemeka leo, kesho, mwisho wa siku jambo limekwisha, warudi katika hali ya kawaida. Wadhalika bimunasabati al-akhirah, na hilo la kuwa starehe hata kama ni ndefu kwa namna gani, lakini kwa sababu ya kuwa ni za kidunia huhesabika chache, ni bimunasabati al-akhirah, kwa mnasaba wa kiakhira. Ukisikia hii starehe ya dunia, basi kwa mnasaba wa starehe ya kiakhira hiyo haingii wala haifui dafu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama qala ta'ala, kama alivyosema hali ya kuwa ametukuka Mola, innamal hayatu dunya mata'un, hapana jinginelo, adatul hasri hiyo, udhibiti kile ambacho kilicho ndani kisitoke nje na kile ambacho kilicho nje kisiingie ndani. Innama, hapana jinginelo, mambo yalivyo ni hivi, alhayatu dunya, maisha ya ulimwengu, jumlatun ibtidaiya, mata'un, ni starehe, tena mata'un ni starehe chache ambazo zenye kukatika, hazina muda mrefu. Fadunia darun liman la dara lahu, basi huu ulimwengu ni nyumba hii kwa yule ambaye hana nyumba. Maanake kama hukujiandaa na akhira, basi nyumba yako ni hii ulimwengu, ukiondoka akhira huna kitu. Wa malun, na ni mali hii dunia, liman la mala lahu, kwa yule ambaye hana mali. Falaqilu, basi mwenye akili, man ni yule ambaye yastaidu bizadin linnaqlati, mwenye akili ni yule ambaye hujiandaa bizadi, kwa ajili ya kutafuta andao, linnaklati, Kwa ajili ya kugura, kwa ajili ya kuhama kutoka katika ulimwengu kama huu, min hadhihi dari alfania, kutoka kwenye huu ulimwengu wenye kutoweka, ila dari albaqiya, kwenda kwenye ulimwengu ambao wenye kubakia, kwenda kwenye nyumba ambayo yenye kubakia. Falmilu ilaiha ghururun, basi kumili kwenye huo ulimwengu maana yake kujipendekeza mno na kuikubali mno dunia, ghururun, hilo ni danganyo. Watumaaninatu biha jununun, na kutulizana, mtu kuwa na utulivu, kuwa na itumiinan ndani mwa huo ulimwengu, jununun, ni wenda wazimu huo. Yajma'u dunya man la aqla lahu, huikusanya dunia yule ambaye hana ufahamu. Aqilu hapo sio kwa maana hana akili, yule ambaye hana fahamu, hafahamu kuwa hii dunia mwisho wa siku ni yenye kutoweka, sababu kadri unavyokusanya mali ndio huzidi mtu kuwa na tamaa ya kuweza kuishi katika ulimwengu kama huu. Kwa hiyo yajma'u dunya, huikusanya dunia, man, yule ambaye la aqila lahu, hana fahamu huyo. Wayashtaghilu bishahawatiha, na pia vile vile hujishughulisha kutokamana na matamaniwa yake kwenye huo ulimwengu, mani, yule ambaye la fahama lahu, hana fahamu, hajui huyo madhara ya kuweza kukusanya matamanio ndani mwa ulimwengu kama huo. Walidha, na kwa ajili hiyo qala sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume sallam amesema, walau kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allahi janaha ba'udatin, lau kama ingelikuwa dunia, na lau hapo ni harufu al-imtina'i al-wujudi, ni herufi ya kuweza kuzuia kile kinachopatikanwa liwujudi ghairi, kwa kupatikana kitu chingine. Ni herufi ambayo inazuia kupatikana kitu kwa ajili ya kupatikana kitu chingine. Yani mathalan lau kama hichi kisingelipatikana, basi kuna kitu kingelikuwa badala yake hapo. Kwa hiyo ndio harufu al-imtina'i al-wujudi liwujudi ghairihi. Kwa hiyo walau kanat dunya, lau kama ingelikuwa dunia, ta'dilu inda Allahi, hulingana sawa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, janaha ba'udati, na ubawa wa mbu. Yani lau hii dunia kwa Mwenyezi Mungu ingelikuwa ina thamani sawa sawa na ubawa wa mbu, jinsi ulivyokuwa na thamani mbele ya Mola Tabaraka wa Taala, basi ingelikuwaje? Masaqa kafiran, asingelinywesha kafiri, asingelinyeshwa huyu, minha, kutokamana na huo ulimwengu, sharbata ma'in, funda japo moja la maji. Yani lau dunia ingelikuwa ina thamani, ndio maana ikawa imetumika lau. Kwa maana yake ni vipi? Maana yake haina thamani, haina thamani dunia kama hii, na lau ingelikuwa na thamani, basi kafiri asingenyweshwa hata tama moja la maji. Walakin lam yusawiha bijanahi hadhihi dawiba, lakini dunia kama hii haikulingana sawa na huu ubawa hadhihi dawibata, wa mnyama huyu, haukulingana sawa hii dunia na ubawa wa huyu mbu. Yani ubawa mbele ya Mola una thamani kuliko hiyo dunia. Allati, dunia ambayo naarifu, allati, ubawa ambao, hiyo allati ni mausuli, arejea hapo kwenye huyo addawiba, huyo nini, huyo mbu, huyo mdudu. Walakin, lakini lam yusawiha bijanahi hadhihi dawibata, lakini dunia haikulingana sawa. Mwambie asicheze. Walakin, lakini lam yusawiha, haikulingana sawa hii dunia, bijanahi hadhihi dawiba, na ubawa wa huyu mdudu, allati, mdudu ambaye naarifu khiffata janahi, tunajua ule wepesi wa bawa lake. Yani bawa lake ni jepesi kiasi ambacho hata sisimizi pia ana uwezo wa kulibeba lile bawa, lakini ushaambiwa kuwa bawa lile lina thamani kuliko dunia. Sasa kujipendekeza kwenye dunia kama hiyo limadha? Kwa nini? Allati, mnyama mdudu ambaye naarifu khifata janahi, tunajua ule wepesi wa bawa lake, wa thaqilihi, na ule uzito wake, li khissati qadri dunya, wa thaqilihi, na ule uzito wake, li khissati, kwa uduni, qadri dunya, ya cheo cha dunia, wa zakharafiha alfania, na mapambo yake ambayo yenye kufanyaje, yenye kutoweka, yenye kuondoka. Tunajua sisi mbu jinsi alivyokuwa menio mwepesi, lakini pamoja na wepesi wake, pamoja na uzito wake ule mwepesi, uzito mwepesi, maana tunasema uzito mwepesi, maana si mzito, hata na kijikucha waweza ukamnyanyua mbu kama yule. Kwa hiyo pamoja na namna ambayo huyu mbu alivyo, lakini unaambiwa kuwa dunia kwa Mwenyezi Mungu haina thamani kumshinda huyu mbu. Sasa kwa nini waipupia dunia kwa namna kama hiyo? Watoa juhudi zako zote wewe kwa ajili ya dunia. Mtu utamuona akinyanyuka yeye afikiria dunia, akikaa afikiria dunia, akitembea yeye ni dunia, akisimama yeye ni dunia, Akila yeye ni dunia, akinywa yeye ni dunia, akifurahi ujue ni dunia, akilia ujue ni dunia. Limadha, kwa nini? Pale mshairi aliposema atlubu dunya kaanni khalidun wa warai almautu yaqafu lilathar. Atlubu dunya, naitafuta dunia mimi, kaanni ya khalidun, kana kwamba mimi, kafu litashbihi, kana kwamba mimi ni mwenye kukaa milele. Wa warai almautu, na mbele yangu yapo mauti. Wa warai almaut, warai wa inafasirika kwa maana ya usoni na kwa maana ya nyuma. Kwa hiyo utalinganisha kulingamana na ile siyaki kalami jinsi ilivyokuja ule mtiririko wa maneno. Wa warai almaut, na mbele yangu mimi kuna mauti ambayo kwamba yaqafu lil athar, yanafuata athari. Yani yananifuata mimi pia, waweza ukafasiri kuwa ni nyuma, yananifuata mimi kila ninapoenda nipo nayo. Ikiwa kama ndiyo hivyo, kila unapoenda uko nayo mauti kama hayo, fala taghtarra, basi usighurike, usihadaike, usije ukajichanganya bi anwa'i almasarrati, kwa namna mbalimbali ya furaha, alfaniyati, zenye kutoweka, usijichanganye. Wasari' ila masarrati albaqiya, na nenda haraka, ziendee haraka. Wasari' inafanya haraka, ila masarrati albaqiya, kuziendea furaha zenye kubakia. Kwa kufanyaje? Bitaati wal ibada, kwa kutii na kwa kufanya ibada, wataubati kabla hujumi almauti, na kutubia kabla ya kukushambulia mauti kwa haraka. Ala nafsika, juu ya nafsi yako. Wal khasaratu, na khasara, ala man alhaha mata'u dunya, hasara itakuwa kwa yule ambaye zimemshughulisha. Alhahu sio alhaha, alhahu zimemshughulisha yeye mata'u dunya, starehe za ulimwengu. Wanqataa an salihil a'mali, na akatindika au akakatika kuachana na yale matendo mema. Akakatika kuachana na yale matendo mema. Wanhamaka fi talihil a'mali, na akazama katika matendo ambayo ni mabaya. Talihil a'mali kwa maana matendo mabaya. Walamma kana almailu ilaiha, na pindi ilivyokuwa kumili kwenye hiyo dunia, la yufidu shay'an, hakuleteshi faida ya kitu chochote. Liannaha, kwa sababu huo ulimwengu, darun tanqadhi, ni nyumba ambayo huondoka humalizika. Darun ni nyumba ambayo tanqadhi humalizika. Qala, akasema msannifu, ala inna rukuna ala ghururi ila dari lfanai min alanai. Ala inna rukuna ala ghururi ila dari lfanai min alanai. Insha Allahu taala, Mungu akipenda tutakuwa ni wenye kuendelea na mutalaa wetu kubwa. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu innahu waliyyu dhalika walqadir alayhi.